Serikali imeonya makundi haramu dhidi ya kujiunda upya na kuzua ghasia baada ya mahakama mjini Mombasa kuondoa marufuku kwa kundi la Mombasa Republican Council kutoka kwa orodha ya makundi haramu nchini. Kaimu mkuu wa utumishi wa umma Francis Kimemia ameonya kuwa hatua kali zitachukuliwa dhidi ya makundi yatakayojitokeza na kuongeza kuwa makundi mengine 31 yangali haramu na hayana uhuru wa kuwepo. Kimemia amewataka wazazi kuchunguza mienendo ya wana wao wasije wakajiunga na makundi kama hayo.
So tungependa kusema kwamba hizi group zote ni vikundi haramu, kwa sababu tulijua kuna ile report ambayo tulipata kwa Commissioner of Police kusema kwamba hizi vikundi ni vikundi haramu, na hatuwezi kuregister group kama ni kundi haramu kama hatujapata report ya Commissioner of Police na Director of Intelligence na wale officers wetu wote wa security.
Wakati huo huo, katibu katika Wizara ya Elimu Profesa George Godia amesema kuwa serikali iko katika harakati ya kubadili viwango vya fedha vinavyotolewa katika hazina ya masomo ya bure kwa shule za msingi. Aidha, serikali pia ina mpango wa kufanya masomo katika shule za chekechea za umma kuwa bila malipo ifikapo muhula ujao.
We know the issue of pre-primary education is at the heart of His Excellency the President. And we know that as a government we have made commitments, international commitments with IFA, international commitments with MDGs, that come 2015 we will have achieved the goals of education for all.
Na kiongozi wa kanisa la Kianglikana nchini Kasisi Eliud Wabukala amewataka Wakenya kuwa na subra na tume ya uchaguzi nchini kuhusu sakata ya ununuzi wa vifaa vya kupiga kura. Wabukala amewataka wanasiasa kusita kuzungumzia swala hilo na kuipa tume hiyo nafasi ya kufanya kazi yake ili kuzuia kuharibu sifa ya tume ya uchaguzi IEBC. Alikuwa akizungumza wakati wa ziara yake ya dayosisi ya Maseno. Agnes Penda, KTN Leo.